Sisi kama wakali wa Mzinga tuko tayari kuipambania timu yetu.
Hatuogopi lingine.
Matokeo ya mechi
Mbele nyuma mwiko.
tayari kupambania Yanga.
Mzinga.
Tunahakikisha tunakwenda Lindi mkoani Ruangwa kuhakikisha tunachukua pointi 3.
Wewe gharama. Safari Ruangwa hiyo.
Sisi kama wakali tumeshasema tuko tayari na timu yetu 100%.
Ruangwa wajipange. Wajipange.
Tumeshinda bila kujitoa sisi wanachama na mashabiki. Tukianza kukata tamaa sisi wachezaji watakuwa wanafanya nini?
Hawawezi.
Tunachukua alama 3 mkono mkoani Ruangwa.
Tunarudi nazo da.
Niambie Mula 28 una lingine?
Tunarudi nazo da.
Wagumu wamekata wale ambao wako dhaifu wamekata tamaa, ila wagumu mnadumu, hamjakata tamaa na mko tayari kuisapoti klabu yenu popote ilipo. Siri kubwa ya sapoti hii ni ipi? Au ndio ile tunasema wagumu ndo wanadumu?
Labda kuambia tena. Kwanza, ili uwe mshabiki wa mpira uwe upitie nyakati zote ngumu.
Sahihi.
Ukipitia nyakati moja wewe unakuwa sio mtu wa mpira.
Sahihi. Zote muhimu.
Tutapitia nyakati zote za klabu yetu kuhakikisha viongozi wetu na support. Hatutakiwi kukata tamaa. Tukikata tamaa tunawapa wale wapinzani wetu nguvu.
Na ndio maana tukaitwa wakali wa Mzinga.
Nikwambie kitu kimoja Mula. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanapenda Yanga, wanapenda matokeo.
Ndio maana tukaita wakali.
Kwa sababu tumefungwa mechi 3, kuna baadhi ya mashabiki wameshaanza kuongea maneno ya ovyo kwa viongozi, kukata tamaa.
Hapa hatukati tamaa.
Tusirudi kule. Nikukumbushe jambo moja. Hawa watoto wa sasa hivi walikuwa wanapigana bakola kule Chamanzi. Ukionekana shabiki wote wa Simba wanaongea ovyo, unatandikwa bakola. Tusifike huko. Hatujafikia kupotea kule. Kwa sababu tukianza kufika kwa sisi kwa mashabiki kuonyeshana vidole tunapotea. Haiwezekani shabiki unatoka pale unaanza kumzungumzia kiongozi, unamzungumzia mchezaji. Juu jana nimeona timu inaondoka airport. Kuna shabiki pale anataka kupiga picha na Aziz Ki, lakini Aziz Ki alimtema yule shabiki. Kwa sababu hatuona sisi watu gani? Mechi 3 tunaanza kuwatukana wachezaji wetu, kwanza kuambia ile kiwango kimeshuka, tukaanza kuwasema sisi naye tutashangilia.
Hakuna.
Lazima tupambane kuhakikisha timu yetu inarudi kwenye ubora,
Asante.
na sisi kama wakali tumehakikisha tunapambana kuhakikisha tawi letu tunakwenda kusapoti timu kwa matokeo ya aina yoyote, afe kipa afe beki.
Na ndio maana wakali wa Mzinga na Yanga ndio kazi yetu hiyo.
Pointi 3 kesho ni alama. Yaani lazima na
Asante.
anapotaka lazima na Mungu afe.
Kazi wanayo.
Nakwambia iko. Kuna lingine
Unafikiri ni muda mwafaka sasa hivi wa wachezaji kuwakataa baadhi ya mashabiki?
unaweza nikwambia kitu kimoja bwana Mula. Hakuna binadamu asiyokuwa na nyongo. Nielewa eh? Wewe shabiki unapomzungumzia kitu kibaya, mimi nilikuwa nikukumbushe jambo moja. Katika mchezaji ambaye alipitia nyakati ngumu nchi hii, hakuna Simon Msuva akiwa Yanga. Alishasemwa yule mpaka kafika siku moja mechi moja anacheza kocha Boniface Mkwasa akamtoa Msuva kwenye benchi anatetemeka. Sisi Yanga tunaongoza kusema wachezaji wetu, tunaongoza kusema wachezaji wetu. Hata kama mchezaji kiwango kimepungua, basi tusiwe chanzo cha kuwasema. Hata kama unawasema, usiwaseme kwenye media, kutaneni wenyewe, jadilini bana, sisi mchezaji fulani bana kiwango kimepungua. Unapomsema kwenye media, unapa nguvu wapinzani, alafu wale Kiswahili wanaelewa. Unapomwambia kiwango kimeshuka, alafu leo unakwenda kumwambia eti kukumbatie tupige picha.
Sadaka. Sadaka. Upo sahihi.
Wewe mbona unanikataa mimi mbovu? Tupige picha ili iweje?
Ya nini?
Kwa tujifunze, mchezaji ashuka kiwango, tumpambanie kiwango kirudi, arudi kwenye ubora wake, ili mradi maisha mengine yaendelee.
Kirudi. Safi sana hiyo.
Niambie.
Afisa habari hiyo ni safi sana uliongea.
Unafikiri ni muda mwafaka sasa hivi sasa Wadube kwenda kumnasua pale alipokwama?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji asiyopitia nyakati ngumu. Kila akiwa sisi ni kumsupport. Haina zile neno kumnasua, hakuna nini. Yeye mwenyewe anacheza mpira na imani Dube akifunga goli moja tu atakuwa ashafungua ukurasa wake wa magoli. Alafu ili wenyewe Dube akifunga mara 3 tu. Hivi mfungaji bora nchi, mfungaji bora mpaka ana magoli mangapi?
6.
Magoli 5. Hivyo leo utaona kusema forward wako mbovu kwa sababu kuna forward na goli 5. Akifunga hat-trick si bado 2 tu.
Lakini inaonekana anadondoka dondoka sana, inaonekana kama kuna sehemu kafungwa hivi.
Hakuna mchezaji asiyodondoka. Hakuna mchezaji asiyodondoka. Ile imetokea bahati mbaya, amekimbia akadondoka, haina shida.
Changamoto tu ya mpira.
Kuna mechi nyingine atakimbia atafunga.
Na ule ni mpira. Na ule ni mpira.
Sio kwa sababu adondoka mechi moja aonekana mbovu. Hilo jambo halipo hilo.
Tunawaambiaje sasa wana Ruangwa?
Wanarwangwa, labda niwaambie kitu kimoja. Wajiandae na maumivu.
Kazi ipo.
Waziri mkuu wetu amesema kwamba sisi tukafungwe tena mara ya 3, mara ya 4, lakini hatufungwi tena. Tumegairi kufungwa na tumechoka kufungwa. Na ndio maana tumejipanga sisi wana Yanga kuhakikisha tunakwenda Ruangwa, tuna kosta 10 ambazo zipo kwenye mtandao wa Yanga ilivyosema kosta 10, tunaelekea mkoani Ruangwa kutafuta matokeo ya pointi 3.
Asante.
Nyinyi
Asante.
katika hizo namba 10 Nyinyi mpo namba ngapi?
Mimi nadhani mpaka kufikia jana sisi tulikuwa tawi letu la tatu kupostiwa. Tulipeleka taarifa mapema tukaambia sisi katika matokeo hayo yote tutahakikisha kama wakali wa Mzinga afe kipa afe beki, lazima tuelekee Lindi kwenda kuhesabu timu yetu kutafuta alama tatu.
Sisi tuko safarini. Safari iko pale pale.
Wale waliosubiri matokeo kwanza, watusubiri, watukane wachezaji, watukane viongozi, watukane kocha mpya, sijui kiwango chake kibovu.
Ila watarudi. Watarudi kwenye klabu.
Timu ikichanganya watakuja kuungana na sisi ambao mashabiki ambao tuchague matokeo, tutakwenda nao sawa.
Watarudi kwenye klabu.
Inaonekana kuna baadhi ya mashabiki ama wanachama matawi mengine wamekata punzi kabisa,
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe Mula 28, wewe sio mgeni hapa tawini kwetu. Tumekuambia tawi la wakali wa Mzinga Kongowe, slogani yake kubwa imeandikwa chini, starehe gharama.
hawawezi kukata moto.
Starehe gharama maana yake ni nini? Starehe gharama hapa hapo unielewe. Tunauzungumzia mpira wenyewe, hatuzungumzii watu binafsi mmoja mmoja.
Asante.
Tunapozungumzia starehe gharama kwamba kila mmoja anajua huwezi kununua kitanda kizuri bila kutumia fedha. Huwezi kupenda mpira bila kutumia fedha. Sisi tumeandika starehe gharama pale tuna maana, ili mradi kila mwanachama tu kuja pale aweze kutumia fedha. Lile tawi sio la mtu mmoja. Kila mmoja atumia nguvu yake pale.
Hata wewe unakaribishwa.
Si kuna kiongozi wetu hayupo hapa Dar es Salaam, lakini tukamwambia mheshimiwa mwenyekiti, tuna safari kesho kutwa.
Hata wewe unakaribishwa. Wewe usiroge huko.
Akaniambia tulieni vijana wangu, mtasafiri.
Mtaenda.
Majira ya jana kufikia saa 5 saa 6 akatuma mzigo ndee. Tukamwambia mwenyekiti, asante Mungu akuone chombo.
Chombo hiyo hapo nambari hiyo hapo. Chombo hiyo hapo. Chombo hiyo hapo. Chombo hiyo hapo. Namba hii. Safari ya Ruangwa. Safari ya Ruangwa. Safari ya Ruangwa. Ruangwa, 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 Ruangwa.
Wewe Mula, umemwona huyu?
Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Umemwona huyu Mula? Huyu ndo bwana fedha wakali wa Mzinga.
Ndio bosi.
Ukipeleka fedha yako hapa iko salama, hata
Haipotei. Nyamiela.